Utaitwa mtu aliyebarikiwa.
Amina.
Wewe utaitwa mtu aliyepewa fadhili za Mungu.
Amina.
Sema amen mbele za Bwana.
Amen.
Amina.
Kibali cha Mungu ni neema fulani ya kipekee, upendeleo ambao kuna watu wanapewa na kuna wengine wanaukosa
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
kwa sababu tu mbalimbali za kiroho.
Amen.
Kwa hiyo kibali sio kitu tu ambacho unaweza ukaforce, ni kitu ambacho unakiomba kwa Mungu na kinakuja kwako kiroho.
Amen.
Amen.
Amina.
Maana yake unakuwa na kibali cha kiroho.
Amen.
Popote unapoenda watu wanashindwa kuelewa, mbona huyu akisimama kuna tofauti. Wote wana vipaji.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Wote wana vipaji, wote ni wachapakazi, lakini huyu anakuwa na kibali mbele ya bosi, huyu anakuwa anaonekana zaidi mbele ya bosi.
Amen. Amina. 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 Amen.
Umeshakutana na hali ya namna hiyo? Yaani wewe unajiona ya kwamba wewe una qualification zote, lakini kuna mtu mwingine tu yeye hana hata qualification sana, lakini ana upendeleo fulani ambao haueleweki unatokea wapi.
Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Hicho ndio kinaitwa kibali.
Amina.
Hicho kinaitwa kibali.
Amen.
Kwa hiyo kwa mwaka mpya unavyokwenda, unaweza ukawa na nguvu ya maombi, unaweza ukawa na baraka zote na karama za kila aina na qualification ambazo zinakuwezesha kupata kazi yoyote, lakini ukashindwa kupata kwa sababu ya kitu kinachoitwa kibali.
Amina. Amina. Amen. Bali. Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema Bwana Yesu, nifungulie kibali chako popote ninapokwenda, nione ukinitendea. Popote ninapogusa, milango ifunguke, njia zifunguke, neema yako iambatane na mimi, kibali chako kiambatane na mimi, upendeleo wa kimungu uambatane na mimi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen kama umenielewa.
Amina.
Kwa hiyo kibali hiki kinaleta upendeleo wa kipekee, yaani miongoni mwa wenzako, miongoni mwa ndugu zako, wewe unateuliwa.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Wakati Mungu anamtuma Samueli, anamwambia nimeshaona mfalme, nimejipatia mfalme katika nyumba ya Yese, nenda kule.
Amina. Amina. Amen. Amen.
Alipoenda walikuwepo kaka zake na Daudi ambao walikuwa wanaonekana wana vigezo vya kuwa wafalme. Walikuwa na miili ambayo inaonyesha ukakamavu wa kuweza kuwa wafalme.
Yes. Amen.
Walikuwa ni vijana warefu wenye nguvu, wenye mafunzo ya kijeshi, kwa sababu kipindi hicho ili uwe mfalme, wewe ndio kamanda wa vita, lazima uwe unajua vita.
Yes. Ndio. Amen.
Sema amina.
Amina.
Lakini wakati mtumishi wa Mungu anajaribu kumimina mafuta juu yao, Mungu hakuwa na kibali nao.
Yes. Kibali nao.
Kibali cha Mungu ni upendeleo wa kipekee.
Yes.
Akamwambia, hamna kijana mwingine, hauna mtoto mwingine.
Ndio. Mwingine.
Manake Mungu anatafuta kile kibali, anatafuta yule mwenye kibali, anamwelekeza mtumishi, mafuta haya, haya mafuta yanamiminika kwa watu wenye kibali maalum.
Yes. Amina.
Usiangalie sura, usiangalie muonekano wa kibinadamu, bali angalia kama Mungu anavyoangalia, kwa kuwa mimi ninaangalia tofauti.
Ndio. Hey. Ndio. Ndio.
Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Sasa vibali vipo vya aina tofauti.
Amen.
Kuna kibali cha wanadamu, kuna kibali kwa Mungu.
Amina. Amen.
Hivyo ni vibali vya aina tofauti.
Amen.
Na kibali cha wanadamu huwa kinatokana na kibali cha Mungu nyuma yake.
Amina.
Maandiko yanatuambia kwamba Yesu alikuwa akikua, akiongezeka kwa kimo na maarifa, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo aliwapendeza wanadamu, alipata kibali mbele za wanadamu, alimpendeza na Mungu pia.
Amina. Yes. Amina.
Kwa hiyo mwaka huu 2026, we need the favor of God.
Yes. Hey.
We need the favor from people.
Amina.
Lazima tupate kibali cha wanadamu, lazima tupate kibali cha Mungu.
Yes. Amen.
Bila ya kibali cha Mungu, wanadamu wanaweza wakakupendelea, lakini Mungu akikataa, hapo mbele kuna giza, hapo mbele kuna shimo.
Ndio. Amina. Yes. Amina. Kuna shimo.
Sema amina mbele za Bwana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Ukipata upendeleo wa kimungu, popote unapowekwa, wewe utafanikiwa, wewe utang'aa, wewe utaongoza tu.
Yes. Amina. Fanikiwa. Utang'aa. Yes.
Mwangalia Yusufu ambaye Mungu alishamwonyesha kibali alichonacho tangu kwenye ndoto akiwa mtoto mdogo.
Yes. Amina. Amina.
Kaka zake walimchukia, kaka zake walimkataa kwa sababu tayari alikuwa na kibali kwa baba yake.
Amen. Ndio. Amina.
Maandiko yanatuambia ya kwamba baba yake alimtengenezea kanzu maalum, koti maalum lenye rangi zote, lenye rangi nyingi,
Maalum. Yes. Zote. Amina.
kwa maana alikuwa na kibali mbele ya baba yake.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani mbele za baba wapo wengine wana kibali zaidi ya wenzao.
Amina.
Hata nyie mmezaliwa wanne, watano, sita kwenye hiyo familia,
Amen. Ndio.
lakini yupo ambaye ana kakibali fulani mbele ya baba au mbele ya mama, na nyie wote mnajua,
Amina. Amen. Amina.
hata kama haipo wazi sana, lakini everybody knows kwamba hapa bana issue zikichacha tutamtuma dogo ndiye ana kibali, ataenda kumwambia baba, baba ataachia.
Amen. Eh. Amina.
Si kweli? Si kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo yule hamtakiwi kumchukia, ila kaka zake na Yusufu wao wakamchukia mdogo wao ambaye alikuwa na kibali kwa baba yao.
Amen. Amen. Amina.
Wakasema huyu dawa yake ni kumchinja, kumtupa shimoni, tumharibie na lile vazi ambalo baba yake alimpa.
Chinja. Shimoni. Eh.
Lakini haikusaidia.
Haikusaidia.
Kila walichopanga kukufanyia, Yesu akiweka kibali juu yako hakitafanikiwa.
Yes. Juu yako. Amen.
Kama wewe ni wa juu, wewe ni wa juu tu.
Yes.
Wewe ni wa kufanikiwa, ni wa kufanikiwa tu.
Amen.
Wewe ni wa kubarikiwa, ni wa kubarikiwa tu.
Amina.
Watakugandamiza, lakini there comes the time ambapo Mungu atakuinua.
Ndio. Yes. Inua.
Wachawi wenyewe watakuinua, watakutoa kwenye shimo wao wenyewe.
Yes. Wenyewe. Woo.
Kuna watu bado hawajanielewa.
Amina.
Kama ungenielewa ungepiga kelele ya kibali.
Amen.
Ungepiga kelele ya kibali.
Amina.
Ungepiga kelele ya kupokea.
Amina.
Ungepiga kelele kama kuna pepo la kukataliwa.
Yes.
Hilo pepo lichomoke liende.
Chomoke.
Lichomoke likuachie.
Yes.
Haleluya. Yaani hii story ya Yusufu tumefundishwa tangu tukiwa kindergarten.
Amen. Hey.
Haleluya.
Amen.
Tangu tukiwa watoto wadogo tunafundishwa Yusufu na koti lake na ndoto zake.
Hey. Amina.
Lakini nakwambia Yusufu alikuwa na kibali.
Amen.
Alikuwa na kibali mbele za Bwana na mbele za watu.
Amen.
Wakamuuza.
Yes.
Wakamuuza
Amina.
kwa Wamidiani, wafanyabiashara wakamchukua.
Amen.
Nao wakaenda wakamuuza tena kwa Potifa.
Amina.
Cha ajabu ameenda kuwekwa kwenye utumwa, lakini Potifa akamweka kuwa mkuu katika nyumba yake, kwa sababu alikuwa na kibali cha Mungu.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Kila alichokifanya pale kwenye ile nyumba, kibali cha Mungu kikafanya mambo yananyooka, mambo yanafunguka.
Yes. Amen. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Yaani wewe ukiwa na kibali, kama tutaomba vizuri, ukatoka hapa na kibali chako mwaka huu, popote unapoenda, iwe kazini, iwe ofisini, iwe kwenye biashara, wewe utakuwa ni wa kuinuliwa tu.
Yes. Amen. Amina. Yes. Amen. Amen.
Wewe utakuwa ni wa kubarikiwa tu.
Barikiwa.
Yaani ukiingia kwenye ofisi, wakikuajiri tu, wanajua hapa tumepata mtu wa Mungu.
Ehe. Tu. Wa Mungu.
Yaani kwa kupitia wewe kampuni inapandishwa. Kwa kupitia wewe biashara zinapandishwa.
Inapandishwa. Zinapandishwa. Woo.
Sema amen.
Amina.
Lakini ukiwa hauna kibali, kama umekuwa sugu na maroho machafu, kila unapoingia Wewe utatimuliwa, wewe utafukuzwa kazi, hautadumu kwenye kazi.
Ehe. Machafu. Amina. Amen. Amina.
Kinachokufanya usidumu kwenye kazi ni kibali hauna, kwa sababu utendaji unao, uwezo wa kufanya unao, lakini kibali kikikosekana watakutimua tu.
Kazi. Hapo. Unao? Ndio. Ehe. Timua tu.
Hata kwenye huduma utakuwa mtu wa kuhama makanisa.
Kanisa.
Yaani ni mtumishi, unaenda kwenye kanisa hili wanakuona una kipawa. Kama ni mwimbaji ukiimba mambo yanafunguka.
Yanafunguka.
Kama ni mhubiri ukihubiri mambo yanafunguka. Kama ni una kipawa cha kuombea utaombea mambo yanakaa sawa.
Amen.
Lakini kutatokea tukio,
Mbio.
watu wanasema tu, lakini mimi simuelewi elewi. Umuelewi nini tena? Yaani yuko tu vizuri lakini simuelewi, kuna kitu hakiko sawa.
Amen.
Something is not right. Ujue hapo tayari umeshapoteza kibali kwa wanadamu, na inawezekana hata kwa Mungu.
Amen. Amen.
Karama unayo, kipawa unacho, lakini tatizo kibali.
Unacho hapo hapo.
Ukiwekwa kwenye biashara, mtu kakuajiri kakuweka kwenye duka lake, anashangaa mauzo yanaporomoka,
Yes. Amen.
mauzo yanaenda kusini.
Amen.
Hauna kibali na watu.
Amen.
Wateja kila wakija, yani wakikutana na sura yako tu, hawana hamu tena ya kuja kununua bidhaa hapo. Hata kama ni bidhaa unauza matunda ama unauza juisi ama unauza nguo, nguo zote ni nzuri quality, matunda yote ya msimu yapo, lakini people will run away.
Amina. Amen. Amen. Yapo. Amina.
Wanakuja pale wanaangalia matunda yako vizuri, lakini wewe shida ni wewe.
Shida ni wewe.
Sema kuanzia leo, pepo la kukataliwa, la kushindwa, achia maisha yangu, ondoka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kuanzia leo, pepo la kukataliwa, la kushindwa, achia maisha yangu, ondoka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo ndiye Jehova.
Ndio maana watu wengine huwa wanaendaga kwa waganga hivi hivi,
Amen.
nisafishie nyota, niwekee mvuto.
Mvuto.
Kibali ndio huo wachawi wanaita mvuto. Waganga wameandika kwenye vibao kwenye mstimu, unakuta pale mganga kutoka Kigoma 07 ngapi ngapi ngapi, anaandika neno moja tu, mvuto.
Amen. Amen.
Wadada wanamiminika hapo, wanaipita kibao kama wakioni, lakini jicho lake moja akikiona tu amesha screenshot kancha, namba ameshaiweka kichwani, akipiga hatua mbili mbele, ta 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 ta, ameisave.
Mvuto. Amen. Kichwani. Amen.
Anataka mvuto awavutie vijana. Hawa vijana bila ya kibali cha Mungu utachoka, watakuchosha, watakuwa wakipasiana kama mpira wa kona.
Umepiga pabaya. Amina.
Naona hapo kimya.
Amen.
Wamepasiana nini? Leo tunaharibu chenga zao, tunaharibu pasi zao, tunaharibu mitandao yote.
Yes. Amen. Yes.
Kibali cha Mungu kikiambatana na wewe, unakutana na wale walioletwa na Mungu, unakutana na wale walioletwa na Bwana, ambao wakikushika mkono safari inaanza mpaka mwisho.
Amen. Amina. Amen. Yes. Amen.
Sema amina mahali ulipo.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi ya kutosha.
Amen.
Tusome kitabu cha Mwanzo 39 kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mwanzo 39 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, Naye Amina.
Unaona mambo hayo? Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Na Yusufu.
Yaani ameenda tu kama mtumwa, amenunuliwa.
Amen.
Ehe.
Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Ndio.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Ndio.
Amen.
Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Mkononi.
Yaani ni mkononi mwa huyu mtumwa,
Amen.
Amen.
mwa huyu kijakazi.
Amina.
Amina.
Kila anachokigusa kwenye ile nyumba kinafanikiwa.
Amina.
Amen.
Leo mikono yako Mungu aanze kuifanikisha.
Amen.
Amina.
Chochote unachoenda kukigusa kiwe na mafanikio katika mwaka huu.
Yes. Amen.
Chochote unachoenda kukifanya kwa mikono yako, Bwana akakifanikishe mpaka kifanikiwe, mpaka maadui waone, mpaka maadui watambue ya kwamba ni mkono wa Mungu ndio uliokufanikisha, ya kwamba Mungu ndiye yuko pamoja na wewe.
Amina. Amen. Yes. Amen. Yes. Amina. Amina. Yes. Amen.
Yaani watambue kabisa ya kwamba ni Bwana yuko pamoja naye.
Na wewe. Amen.
Kuna watu wa namna hiyo hawahitaji kutumia nguvu nyingi, wao wana press kidogo tu mambo yananyooka, sio kustruggle.
Amen. Amen. Yes.
Wakigusa mambo yananyooka.
Amen.
Ndio huyu jamaa anaitwa Yusufu, ambaye mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, ile upendeleo wa Mungu ulikuwa naye, kila alichokifanya kwa bwana wake ilikuwa kinafanikiwa.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Leo Yesu akakufanikisha kwa kila jambo, na upate kugusa na vipate kufanikiwa, ipate kugusa na ipate kuleta matokeo.
Amen. Yes.
Kila unachokifanya kikalete matokeo.
Jina la Yesu. Amen.
Sema amina kama umeelewa.
Amina.
Sema amina kama unapokea.
Amen.
Haya maneno nayokuambia sikupambi pambi, bali ni Roho wa Bwana anaenda kuyafanya yatokee kwenye mikono yako.
Amen. Amen.
Ndio.
Mstari wa 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake.
Yes. Kamtumikia. Mambo yanaanza kubadilika kwa Yusufu.
Amen.
Anatumika lakini anawekwa kuwa msimamizi. Yaani yeye ni mgeni pale kwenye nyumba, lakini anapandishwa juu ya wafanyakazi wote,
Amina. Amen. Wote.
Amen.
kwa sababu mikono yake ilikuwa inafanikisha mambo.
Amina.
Amina.
Kama mikono yako wake wachawi wakiichafua, kila unachokigusa kinaharibika,
Amen.
Amen.
Amina.
hawezi kupandishwa.
Amen.
Kwa hiyo mtu mwenye kibali, jambo la kwanza huwa anapandishwa kirahisi tu,
Amen.
hata kama ni mgeni, hata kama hajui baadhi ya vitu, hata kama hana experience,
Amen. Amen.
Amen.
lakini unashangaa amepandishwa.
Amen.
Kesho kesho kutwa unakuja kulalamika kwa mtumishi wa Mungu ya kwamba kuna vitoto vimeajiriwa pale kuhani, nashangaa vinapandishwa tu, sijui vinaloga wapi.
Amina.
Sasa unataka na mimi nikupeleke wanapologa?
Amina.
Amina.
Hauna kibali.
Amen.
Ndio maana tunataka leo utoke na kibali hapa.
Amina.
Wasikupite watu ambao hawana vyeti, ambao hawana chochote, ambao sio watenda kazi.
Amen. Yes. Amen.
Kama ni wakukupita ni kweli hawana kibali cha Mungu.
Amina.
Ndio.
Na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
Yote, yani nyumba nzima, kila kitu kwenye hiyo nyumba yakawa chini ya Yusufu na yote yaliyomo kwenye mkono wa Yusufu ambaye ni kijakazi.
Amen. Amina. Amina.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina.
Amina.
Inawezekana aliajiriwa kwa ajili ya kukamua tu ng'ombe, ya kulisha majani ng'ombe, lakini anashangaa anawekwa jikoni yeye, sebuleni yeye,
Amina.
Yeah, yeah.
Amina.
kulea watoto yeye, yani kazi zote za kile nyumba chini ya nani?
Amina.
Yusufu ndo akawa supervisor.
Amen.
Kuna watu watapandishwa hapa, mtawashangaa.
Yes.
Kuna watu watainuliwa hapa, mtawashangaa.
Hey, hey.
Kibali kikiachiliwa, haijalishi chochote, haijalishi umewekwa chapa ya namna gani, hata walikuuza, hata walikutupa, hata walisema ngoja tuone huyu muota ndoto, lakini ndoto yako itatimia.
Tupo. Amina. Yes. Woo. Hey, hey. Hey. Amina.
Sema, Bwana Yesu, naomba uniinue miongoni mwa wenzangu, naomba unipandishe popote ninapokwenda, popote ninachogusa nikainuliwe. Mambo yote Yawe mkononi kwangu.
Yawe mkononi mwangu.
Kuna watu tutawashangaa hapa.
Amen.
Hebu mshike jirani yako mkono, huo mkono una upako huo. Huo mkono tayari una neema ya kimungu. Shike mkono, mwambie hongera.
Hongera.
Amina.
Soma.
Amen. Mstari wa 5. Ikawatokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake
Amen.
Ndio.
na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Nyumba ya yule Misri ilibarikiwa kwa ajili ya nani?
Ya Yusufu.
Ya Yusufu.
Amen.
Ndio.
Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyo navyo katika nyumba na katika shamba.
Yes. Ndio. Ndio.
Akayaacha yote yaliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu.
Ndio.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Mtu mzuri, uso mzuri.
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu.
Ndio. Sasa ukishakuwa na hii kikibali, wachawi nao wanaweka ya kwao,
Amen.
Hey.
nao wana mambo yao, wanakutamani, wanataka wakunyang'anye kile kibali.
Wana mambo yao. Hey. Kibali.
Mke wa mle mle ndani,
Amen.
Amen.
kwa sababu jamaa aliweka kila kitu mikononi mwa Yusufu isipokuwa chakula.
Amen. Amen.
Amina.
Elewa neno chakula.
Amina. Amen.
Amina.
Sasa chakula na chenyewe kikaona, mbona mimi sijawekwa mikononi?
Amen.
Amina.
Chakula kinajiweka kwenye plate.
Amen.
Amina.
Usipende kula kula tu vyakula,
Amina.
Amina.
vingine ni mtego.
Amen.
Yusufu akaangalia yaliyoendelea hapo
Amen. Amina.
ni mazito.
Amen.
Amina.
Yusufu akaona hiki chakula hiki hakiliwi.
Amina.
Amina.
Mbona unaangalia chini, umekula vya watu nini?
Hey.
Amina.
Umegusa umo.
Unapoanza kula vya watu ndipo kibali kinapoondoka.
Hey. Amina.
Unapokuwa mtenda dhambi ndipo kibali kinapofyatuka.
Hey. Amina.
Naona watu wamenikazia macho, wengine wanaangalia chini.
Hey.
Amina.
Na mara nyingi vyakula hivi vinajiletaga vyenyewe.
Amina.
Unaanza kujitamba tu
Amen.
Amina.
kwamba vyakula mimi kila nikienda pilau liko pale,
Amina.
maparachichi yapo,
Yapo.
Amina.
mbilimbi zipo.
Hey.
Amen.
Taka ule kila kitu utaiweza dunia hii, wewe utaimaliza.
Hapo.
Mwambie jirani, acha kula kila kitu.
Acha kula kila.
Usipende kula vya watu.
Usipende kula vya watu.
Vyakula vingine ni mitego. Mke wa Potifa akamwekea chakula mezani, tafuna.
Hey.
Amina.
Kijana akaona hapa ni kitafuna tu, mambo yote yameharibika.
Hey. Amina.
Amina.
Akatoka mbio, akakimbia,
Amen.
Amen.
Amina.
kamwachia koti. Yule mama akaanza kulalamika, kesi ikawa kesi nzito,
Amen.
Amina.
akakamatwa akatupwa gerezani.
Gereza. Amen.
Amina.
Ruka hapo, nenda mstari wa 20.
Amen.
Kiwaelewesha kuna watoto humu ndani.
Amina.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 20.
Ndio.
Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawa humo gerezani.
Ndio. Akawa humo
Gerezani.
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 Amen.
Kwa hiyo Yusufu akasingiziwa kesi ya kula chakula cha mfalme.
Amina.
Bwana wake akamtupa gerezani.
Gerezani. Yes.
Na sio gereza la kawaida, aliwekwa kwenye gereza la nani? Hata usikilizi unasinzia nini?
Gereza la mfalme.
Amen.
Rudia kusoma, rudia kusoma, watu wamelala hapa.
Amina. Nitarudia mstari wa 20. Bwana wake akamtoa Yusufu.
Mwambie jirani, mwambie jirani, sikiliza, sikiliza. Mwambie sikiliza kwa makini. Mwambie kuna point hapo.
Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani.
Ndio. Ndio.
Amen.
Mahali walipofungwa nani?
Mfalme.
Mfalme.
Wafungwa wa mfalme, maanake ni sehemu ya ma VIP.
Wa mfalme. Amen.
Amina.
Kama Ukonga ni Ukonga, kuna Ukonga Ukonga na Ukonga.
Amen.
Amina.
Kama Segerea kuna Segerea, Segerea ya mbu, na kuna Segerea ambapo wanalala na neti zipo.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo yeye akawekwa kwenye wafungwa wa mfalme, ma VIP.
Amen.
Amina.
Unanisikia mzee wangu?
Amen.
Hata wakijaribu kukufunga,
Amen.
Amina.
utafungwa katika eneo ambalo bado unapata neema fulani hivi ambayo haukatikiwi au haribikiwi moja kwa moja.
Amen. Yes.
Bado kuna milango inakutafuta ili utoke, ili
Amen.
Amina.
ufanikiwe.
Amen.
Kifungo ulicho nacho hakitakuwa kifungo cha kawaida.
Yes. Amina.
Amina.
Ndio maana unaona kuna watu wametulia tu wanang'aa kama vile wanazo pesa, lakini hapo ukicheki balance,
Amina.
Hey.
huyo atakuwa amefungwa kwenye gereza la mfalme.
Hapo.
Amina.
Yaani ana shine,
Shine.
Amina.
nywele imenyooka,
Hey.
Amina.
wanja ikipigwa inang'aa,
Inang'aa.
mafuta yanapenya mahali pake, lakini
Hey.
Amina.
anapiga vibomu balaa.
Hatari.
Unajua ana kifungo, lakini kifungo chake
Amina.
Amina.
kwenye gereza la ma VIP.
Amen.
Amen.
Kimuona tu anatokea, unadhani anakuletea hela, kumbe ndio anakuja kukupiga kibomu.
Hey. Hapo.
Sema nakataa
Amina.
Nakataa kifungo cha aina yoyote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
kifungo cha aina yoyote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wapo hawapo?
Wapo.
Unawajua wajui?
Tunawajua.
Si hata kwenye simu yako wapo, ukiona tu namba yake hivi
Hey.
Amina.
unaifunika simu kwanza.
Amen.
Kibomu.
Simu inaita mpaka inamalizikia, na wachokaji kupiga hao.
Amen.
Amina.
Anatwanga tena miss call 13.
Amen. Amen.
Jamani, si ukishaona mtu hapokei, si unajua yuko mbali, pengine yuko bafuni, akirudi atakupigia.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Sema amina kama yuko pamoja.
Amen.
Na kama ndio zako leo tunainyofoa hiyo roho.
Yes.
Kama ndio michezo yako tunaingoa.
Itoke.
Piga mara moja, kama haijapokelewa unatuma message ya kistaarabu,
Amen.
Amina.
hivi na hivi na vile.
Amina.
Sema amen.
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 Akawekwa kwenye nyumba, kwenye gereza la mfalme.
Amen.
Amina.
Alipofika kule kuna mambo yakatokea.
Amen.
Amen.
Mambo yakatokea kwa sababu amefungwa na watu maarufu.
Amen.
Amina.
Yaani amefungwa na watu ma VIP, watumishi wa Farao.
Amen.
Amen.
Amina.
Wakifanya makosa ndio wanawekwa kwenye hicho chumba.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo hata ukiwa upo gerezani, lakini hata wakiwa kule wanadiscuss mambo makubwa.
Amen.
Amina.
Sio umekaa gerezani na machokoraa.
Amen.
Amina. Amen.
Hata mpango wa kutoka haupo.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unanielewa? Unanielewa?
Nakuelewa.
Watu waliokuwa nao na wenyewe ma VIP. Kwa
Amen.
Amina.
sababu yeye alikuwa ana karama na kipawa, wakiota ndoto anawatafsiria,
Amen.
Amen.
Amina.
zikatokea.
Amen.
Amen.
Wanaenda huko uraiani, wanarudi kwenye nyumba ya Farao. Farao naye anaota ndoto.
Amen.
Amina.
Anapoota ndoto anaita wachawi na waganga wafasiri, wanashindwa.
Amen.
Amina.
Wakakumbuka yupo kijana ambaye ana kibali cha Mungu.
Amina.
Amina.
Kibali cha Mungu kitakutambulisha, kitawakumbusha watu mahali ulipo, hawatakusahau kamwe.
Amen. Amen. Amen.
Popote ulipo, nasema mwaka huu waliokusahau muda mrefu watakukumbuka kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Kama ni wafanyabiashara wenzako, kama ni wateja uliwauzia bidhaa mwaka uliopita, miaka ya zamani, natamka mwaka huu wakutafute wenyewe.
Amen. Amen. Yes. Amen. Woo. Amen.
Wakutafuta wenyewe, watakao kufungulia milango, watakao kufungulia njia, wakutafute wao wenyewe.
Amen. Amina. Amina. Wenyewe.
Ninapotamka kinaenda kutokea,
Amen.
kwa sababu kibali cha Mungu kikiambatana na wewe, hakika unaenda kushinda.
Amen.
Kilichomfanya mpaka akakumbukwa ni kile kibali alichokuwa nacho Yusufu.
Kibali. Amina.
Tusome kitabu cha Zaburi, Zaburi 5 mstari wa 12.
Amen.
Yes.
Kitabu cha Zaburi sura yake ile ya 5 na mstari wake ule wa 12.
Ndio. Ndio.
Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko.
Amen.
Kwa maana wewe utambariki mwenye haki, nukta mkato.
Utambariki mwenye haki. Ehe.
Bwana utamzungukia
Utamzungukia.
Nitarudi tena. Kitabu cha Zaburi sura yake ile ya 5 na mstari wake wa 12.
Yes.
Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko. Kwa maana wewe utambariki mwenye haki, nukta mkato.
Utambariki mwenye haki.
Bwana utamzungushia radhi kama ngao.
Utamzungushia radhi kama ngao.
Amen.
Sasa kwenye Biblia nyingine anasema utamzungushia kibali kama ngao.
Amen.
Nisomee tena na Zaburi 84 mstari wa 11.
Kitabu cha Zaburi sura yake ile ya 84 na mstari wake ule wa 11.
Yes.
Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko.
Amen.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao. Bwana atatoa neema na utukufu.
Neema na utukufu.
Hata wanyima kitu chema.
Yes.
Hawaendao kwa ukamilifu.
Bwana hutoa neema na utukufu.
Amen.
Hii inatolewa kwa watu maalum. Maanake wanapata upendeleo wa kipekee.
Amen.
Eledina, nisomee Luka 1:30. Na pale mtumishi nisomee Mwanzo 6 mstari wa 8.
Kitabu cha Luka 1 mstari wa 30.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Akamwambia, usiogope Mariamu, Ehe.
Nukta.
Yes. Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Amina.
Manake miongoni mwa wanawake mabikira, sio kwamba alikuwa bikira pekee, ila ni neema, ni kibali, ni upendeleo kutoka kwa Mungu
Amen. Amina. Amen.
Amina.
ambao ndio ulimchagua miongoni mwa wanawake wote, mabinti wote wa mji ule.
Yes. Amen.
Akachaguliwa yeye kwa kibali alichopewa na Bwana.
Amina.
Kamwambia usiogope. Haleluya.
Amen.
Usiogope kwa sababu ya kile kibali ulichopewa na Bwana.
Amen.
Sema amina kama unanielewa. Nisomee mtumishi.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ile ya 6 na mstari wake ule wa 8.
Ehe. Wa 8.
Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko.
Yes.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Akapata neema machoni pa Bwana.
Nukta. Amen.
Nuhu, kilichomfanya Nuhu mpaka akapona peke yake miongoni mwa watu walioangamizwa na gharika ilikuwa ni neema tu. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kibali, tunazungumza kwa habari ya neema. Ni kitu cha pekee, ni kitu ambacho Mungu anakiachilia kwako.
Amina.
Unapopiga hatua, unapopenya, unapenya kwa kutumia ile neema.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi ya kutosha.
Amen.
Unapotaka kuiharibu neema hii, ni utendaji wa dhambi ndio unaofanya hii neema inakimbia, inaondoka.
Amen.
Ndio maana Yusufu aliwindwa ili atende tu dhambi moja ili nyota yake ipate kuharibiwa.
Amen.
Sema amen.
Sema, Bwana Yesu, ninakuomba katika ibada ya leo unizunguke kwa neema yako, unizingire kwa ukuta wa kibali, kwa ukuta wa upendeleo, popote ninapoenda, upendeleo uambatane na mimi, upendeleo unifunike, unitangulie kila ninapoenda.
Kwa neema yako unizingire kwa ukuta wa kibali, kwa ukuta wa upendeleo, popote napoenda, upendeleo uambatane na upendeleo unifunike, unitangulie kila napoenda, upendeleo wako, kibali chako kiambatane pamoja na mimi kwa jina la Yesu.
Upendeleo wako, kibali chako kiambatane pamoja na mimi kwa jina la Yesu Kristo. Nisomee Isaya 60. Kuanzia mstari wa kwanza tutembee nao na utaona ukuu wa Mungu.
Amen. Kitabu cha Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja,
Ondoka uangaze, nuru yako imekuja,
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
utukufu wa Bwana umekuzukia.
Maana tazama, giza litaifunika dunia,
Ehe. Giza litaifunika dunia
na giza kuu litazifunika kabila za watu.
na giza kuu litaifunika kabila za watu.
Bali Bwana atakuzukia wewe,
Bwana atafanya nini?
atakuzukia wewe,
Atakuzukia wewe.
na utukufu wake utaonekana juu yako.
Yaani dunia nzima itakuwa gizani, kabila zote zitakuwa gizani, lakini wewe ambaye umeteuliwa na Mungu, hata utukufu wake utakujilia.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Ni kitu cha kipekee, ni kitu ambacho akiwagusi watu wengi kwa wakati mmoja, kiko very selective.
Amen. Amina. Amen.
Ikichagua mmoja, yeye anakuwa na kibali, yeye anakuwa na neema, yeye anakuwa na mpenyo wa kipekee popote anapoenda.
Amina. Amina. Amen.
Yaani miongoni mwa mabinti waliofanya interview ya kuwa malkia, Esther peke yake aliteuliwa kwa sababu alikuwa na kibali cha Bwana, alikuwa na neema ya Bwana.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Wote walijipamba, wote walijiremba, wote walifundwa, wakakaa kwa kiongozi wa mabinti, wakawekwa miezi na miezi ya kuelekezwa jinsi gani ya kumtunza mfalme.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Lakini Esther
Amen.
alikuwa na kibali zaidi ya wenzake wote, akaolewa yeye.
Amina. Amen.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa, kuna watu huwa wanasema kwamba wale wenye sura nzuri hawaolewi, wenye sura za kawaida tu.
Amina.
Kwani sura nzuri na sura ya kawaida ndio zipi? Labda ungenifafanulia kwanza ndio tuendelee na mahubiri.
Hapo.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jiangalie ndugu yangu.
Amen.
Inawezekana uolewi kwa sababu sura yako nzuri sana.
Imezidi. Amina.
Unachohitaji ni kibali.
Amen.
Kweli si kweli?
Kweli
Yanatokea yatokei?
yanatokea.
Yanatokea kwa sababu kuna kitu fulani cha kiroho kipo ndani ya mtu kinaitwa kibali.
Yes. Amina.
Mwenzako kaolewa, kachumbiwa, unaanza kuvutavuta mdomo. Unaanza kuvutavuta mdomo. Hey, mbona mimi hujaniambia, mbona mimi sijauliziwa?
Amen.
Sasa si hauna kibali.
Hapo.
Subiri tutoke kwenye haya maombi na wewe utaolewa.
Ai.
Subiri tumalize ibada hii na wewe mambo yako yatafunguka.
Amina.
Mabinti hapa hawataki kuniangalia usoni. Kwa nini jamani? Nataka nijikwae.
Amen.
Kibali chako roho anakuambia utukufu wa Mungu umekuzukia.
Amen.
Endelea sasa.
Amen. Mstari wa 4.
Ehe.
Mstari wa 3.
Watatu unasemaje?
Na mataifa wataijiria nuru yako,
Unasikia?
na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Unasikia?
Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe.
Ndio. Wanakusanyana. Wanakujia wewe.
Wana wako watakujia kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani.
Ndipo utakapoona kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia,
Yes. Yes. Wingi wa bahari utageuzwa kukujia.
utajiri wa mataifa utakuwasilia, wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midian na Efa wote watakujia kutoka Sheba,
Tajiri wa mataifa utakuasilia, utakuangamia, utakufunika. Ehe. Na Efa, Sheba huko.
wataleta dhahabu na uvumba
Ndio.
na kuzitangaza sifa za Bwana.
Hausemi hata amina. Mambo mazuri namna hiyo unaacha yanakupita tu.
Amina.
Ehe. Bado mengine yanakuja.
Makundi yote ya Kedari
Makundi yote ya Kedari kwako.
yatakusanyika kwako, Kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu,
Kondoo waume ndio watakutumikia, ndio
watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali.
Kwa kibali. Hebu sema kwa kibali.
Kwa kibali.
Sema kwa kibali.
Kwa kibali.
Hii yote inakuja kuishia kwenye kibali.
Amen. Amina.
Bila kibali hawaji kondoo wala utaona punda wala farasi.
Amina.
Ila kibali kikiwepo, unaambiwa kondoo, ngamia wa mataifa watakujia.
Amen.
Amen.
Na wafalme watakujia.
Amen.
Hawaji mikono mitupu, watakujia na dhahabu.
Yes.
Watakujia na manemane na uvumba.
Amina.
Watakuja ili wakutolee.
Amen.
Hebu sema amina mahali ulipo.
Amina.
Hebu sema Bwana Yesu, kuanzia sasa fungua malango, fungua njia kwa ajili ya kibali.
Ee Bwana Yesu, fungua malango, fungua njia kwa ajili ya kibali.
Hebu nisomee mstari wa 11 unasemaje?
Mstari wa 11. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima.
Yes.
Hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
Wala usiku, Aya, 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 aya.
Na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Ndio. Sema amina afu simama juu.
Amina.
Malango yako yatakuwa wazi daima.
Amina.
Ili wafalme wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
Amina.
Watu wakuletea utajiri wa mataifa wakiongozwa na wafalme wao.
Amen.
Natamka katika ibada ya leo, utajiri ufunguliwe kwa ajili yako.
Yes. Amen.
Uchumi ufunguliwe kwa ajili yako.
Amen.
Neema ya kufanya biashara.
Yes.
Neema, kibali cha kufanya biashara.
Amen.
Kibali cha kufanya kazi.
Yes.
Kibali cha kushika pesa.
Amen.
Kibali cha kubarikiwa.
Yes.
Kibali cha kuwa na afya njema.
Amen.
Kikusanyike kwako.
Amen.
Neema ya Mungu ikusanyike kwako.
Amen.
Kibali cha Mungu kitembee kwako.
Amen.
Pale kwenye biashara yako.
Yes.
Malango yawe wazi daima.
Amen.
Kwa ajili ya watu kukuletea utajiri.
Amina.
Nasema kuna watu wataletewa utajiri hapa.
Amen.
Watashangaa.
Yes.
Hawatajua ulipotokea.
Amen.
Nataka nikuambie, kibali kimeshafunguliwa cha mwaka 2026.
Yes. Kimefunguliwa 26.
Yeyote alidhani ya kwamba mwaka huu utakuwa mbaya kwako, huu mwaka ni mwaka mzuri.
Yes. Amen. Ay, ay, ay,
Huu mwaka ni mwaka uliokubaliwa. Natangaza mwaka uliokubaliwa wa Bwana, mwaka wa mafanikio, mwaka wa kijani kibichi, mwaka wa neema ya Mungu.
Yes.
Hakuna kulala njaa, hakuna kuteseka, hakuna kuugua, hakuna kuumia, hakuna kulala bila maombi. Ni mwaka wa kupandishwa, kwa maana utukufu wa Mungu umeshakuzukia. Utukufu wa Bwana umeshainuliwa, umeinuliwa kwako, umeinuliwa kwenye familia. Wafalme watakujia, watumishi watakutumikia, Yesu atakutendea mambo makubwa. Haki yako iliyopotea muda mrefu inaenda kurejea. Ulikaa muda mrefu bila kupendwa, bila kusalimiwa, bila kutembelewa, malango yameshafunguliwa.
Funguliwa. Amen.
Oh, inua mikono yako mbele za Bwana. Anza kutamka mwenyewe, anza kutamka.
Wewe jitamkie, jitamkie, jitamkie malango yafunguke, jitamkie neema za Mungu, jitamkie kibali cha biashara, jitamkie kibali cha kazi, jitamkie kibali cha uzao, uzao, uzao. Anasema watoto wako watakusanywa kutoka miisho ya dunia.
Oh, mapenzi.
Oh Jesus. Iwe na mimi ye. Oh my Lord, my God.
Umenibariki.
Kuna watu wanaotufuatilia kwenye mtandao tayari wameanza kupokea, tayari wameanza kuguswa kule walipo.
Kweli.
Nguvu za Mungu zinatembea. Baraka zako
ziwe na mimi.
Kibali chako,
Kibali chako kiwe na mimi.
Mapenzi yako, yawe
Mapenzi yako yawe na mimi.
Wewe sema tu na Mungu, sema naye.
Baraka zako,